Uhali gani mtazamaji wa Master Voice Online TV, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Bwana, leo tumepita katika akaunti ya mchungaji Peter Msigwa ambaye kama unamkumbuka vizuri mchungaji Peter Msigwa hivi karibuni aliwahi kutoka CCM akarudi Chadema, na pale awali kabisa alitoka Chadema akaenda CCM, na hivi karibuni ametoka CCM amerudi Chadema. Na leo kama unakumbuka vizuri kulikuwa na kesi ya mwenyekiti wa Chadema Tundu Antipas Lissu pale jijini Dar es Salaam katika Mahakama Kuu. Sasa kwenye kesi ile miongoni mwa watu ambao leo wamepata nafasi ya kuweza kufika katika kesi ile kuisikiliza ni pamoja na Peter Msigwa. Sasa kuna story leo imevuma sana mara baada ya Tundu Lissu kumuona Peter Msigwa na kuwaambia wale maafande kwamba naomba nimkumbatie rafiki yangu huyu Peter Msigwa. Sasa Peter Msigwa mwenyewe kwenye akaunti yake ya Facebook leo ameandika ujumbe unasomeka kama ifuatavyo. Anasema, leo ilikuwa siku yenye hisia nyingi kwangu. Ilikuwa jambo la faraja na heshima kukutana na rafiki yangu na mwenyekiti wa taifa wa Chadema Tundu Lissu katika Mahakama Kuu jijini Dar es Salaam wakati shauri lake lilipokuwa likisikilizwa. Kumwona anaendelea kusimama imara licha ya changamoto zinazomkabili kunanikumbusha kuwa uongozi wa kweli hupimwa zaidi nyakati za majaribu. Nilifurahi kupata nafasi ya kumkumbatia na kuonyesha mshikamano wangu naye. Mwenyekiti wangu, endelea kutanguliza ukweli, haki na utawala wa sheria nchini mwetu. Huo ndo ujumbe wake Peter Msigwa ameuandika siku hii ya leo. Sasa kule chini mara baada ya kuandika ujumbe huo kuna komenti nyingi sana ziko pale chini. Mimi nitakusomea chache miongoni mwa zile nyingi ambazo zimeandikwa pale. Rabia Merama yeye anasema hata na askari pia alipata tabasamu kama mama anayesikia uchungu mwanaye wakati wa uzazi. Lakini pia Tumaini Kibona anasema hakika lazima kujitenga na waovu, haijalishi kuna mapito gani. Lissu ni mfano bora wa kuigwa, haijawahi kutokea na simamia haki na ukweli bora mbaki wachache mnaoamini katika ukweli kuliko kuambatana na waovu. Hongera kwa kurudi katika ukweli, umewakana waovu japo walikutumia, lakini umetambua ulipotea, bora umejiengua nao. Lakini pia mwingine anasema Mchungaji Peter Msigwa, ingia kwenye maombi ya kuangusha ukuta wa Yeriko na kuangusha Babeli mkuu, maana usiku umeendelea sana. Tundu Lissu anahitaji kinga ya damu ya Yesu Kristo kuliko zama za nyakati alizonazo kuliko alipoanza siasa na kupambania haki duniani. Mwenyezi Mungu atatushindia, maana yeye ni wa haki na kweli. Wenyewe haki wakiomba basi watu wanaokolewa. Bila shaka hata kusema kwamba wenye haki wakiomba watu wanaokolewa. Haya. Lakini pia Isaac anasema Mheshimiwa Peter Msigwa, katika tukio hili la leo sio kwamba ni wewe peke yako uliokuwa na hisia juu ya kumbatio hilo. Mimi binafsi nimeangalia picha hii mara nyingi kwa kurudia rudia, kwa maana mimi ni miongoni mwa watu wengi wanaokubali uwezo wako sana Mheshimiwa. Binafsi yangu nimefurahi kuona umekumbatiana na mwenyekiti wetu taifa na mtu ambaye umehusika kuokoa maisha yake Septemba 2017. Songa mbele Mchungaji Peter Msigwa. Huo ndio ujumbe wake ameandika Isaac hapo. Lakini pia Enoki anasema jamani, ngoja niongee kwa sauti ndogo ya chini kabisa. Mnawaona hao maaskari magereza? Hiyo ndo maana ya professionalism, wanatekeleza wajibu wao bila mihemko. Wangekuwa polisi thubutu kama wangeruhusu kitendo hiki kitokee. Haya, Lakini pia mwingine anasema kweli mkuu, hadi askari magereza wa kike ka smile, yani kuna askari pale amefurahi wa kike. Kuna picha pale alafu ame tag na ile picha pale ambaye ya Tundu Lissu akikumbatiana na Peter Msigwa. Lakini pia nyingine anasema huyu ni Alfani, yeye anasema kuna askari hapo nyuma anafurahi kuona ili tukio, hawa wa cheo cha chini na naamini wanatumwa tu na wao wanalinda ugali wao, sio kwa tabasamu hilo. Haya, Yusufu anasema askari wenyewe wanafurahia. Lakini pia Banana Chop anasema hadi askari magereza wenyewe wamefurahi, Mungu azidi kumpa nguvu na afya njema Tundu Lissu. Peter Msigwa una mengi ya kujifunza kwa Lissu. Haya, Komanya anasema mbona naona kama maaskari wanacheka na kufurahi? Ehe, kama miuliza vile. Lakini pia Adamu anasema wewe ni mnafiki tu, muwe wa kweli mbele za Mungu aise, sasa unajiita mchungaji. Haya, lakini pia Alois anasema wale maninja fake walikuwa wanamzuia Lissu kushikana na wenzake mikono, wako wapi? Haya, Krisanti anasema nimeamini hakika kwamba Lissu ndo mpango mzima wa Mungu kwa Watanzania. Ehe, Deogratias anasema hata askari magereza wa kike amefurahi. Lakini pia mwingine anasema huyu mwingine anaitwa Sam anasema ukitazama kwa makini nyuso za hao maaskari utagundua jambo. Ehe, lakini pia mwingine anaitwa Mlonganile, yeye anasema hivi Wasira, Katambi, Mwigulu, Samia huwa wanaona hii kesi na je huwa wanasoma komenti? Haya, meseji ni nyingi sana, komenti pale chini. Sasa ya mwisho anasema ya bwana Gerard anasema Mungu aendelee kutuunganisha, ndo message hiyo. Lakini pia comment ni nyingi sana pale, ukipita kule unaweza ukazisoma mwenyewe na mambo yakaenda sawa. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Asante.